Karibu katika Kodi Talks. Kupitia Kodi Talks tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusu kodi, hasa hasa tukiangazia pia elimu ya forodha ama mambo mbalimbali yanayohusu forodha. Na leo katika Kodi Talks nipo na mgeni hapa ambaye atajitambulisha. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Robert Busumabu, ni meneja msaidizi wa mkoa nayesimamia masuala ya forodha katika mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi.
Rukwa huko mambo ya forodha yakoje?
Rukwa mambo ya forodha yako vizuri. Rukwa ilikuwa ni mkoa mdogo katika masuala ya forodha. Ilikuwa inajumlisha kwamba ina makusanyo madogo, lakini tumeona miaka miwili iliyopita Rukwa sasa imeingia katika ramani ya makusanyo makubwa ya forodha. Tulikuwa tunaweza kukusanya milioni 700 kwa mwezi, lakini mpaka mwezi uliopita ambao tumemaliza mwezi wa sita tumeweza kukusanya bilioni 10 upande wa forodha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna maendeleo makubwa sana na kuna makusanyo makubwa sana ya mapato ambayo tume experience kwa muda huo wa miaka miwili.
Hii bilioni 10 hasa imewezeshwa na kitu gani zaidi mafanikio hayo?
Ya bilioni 10 imewezeshwa na walipa kodi wetu. Walipa kodi wetu ambao wamewezesha hii bilioni 10 ni wale wanao import au wanaoingiza vifaa vya migodini. Karibu migodi yote ya kanda ya Ziwa na mahoteli ya utalii hapa tulipo Arusha ni wateja wangu wa mpakani, hasa mpaka wa Kasese, ambao wa importer hawa au waingizaji hawa wanatoa mizigo Afrika ya Kusini, wanapitia mpaka wa Kasese ambao uko mkoa wa Rukwa, wengine wanaelekea kanda ya Ziwa na wengine wanaelekea kanda ya Kaskazini. Na hapa Arusha tunao wateja wetu wakubwa tu.
Sawa, tumeanza moja kwa moja kwenye forodha hasa upande wa mkoa wa Rukwa. Mtazamaji ambaye anatutazama, labda kwa ufupi tu, hemu mwambie yule ambaye anatutazama sasa hivi, akisikia forodha anatakiwa afahamu kitu gani?
Forodha ni inasimamia kodi za mipakani, biashara za kimataifa zinazoingia ndani ya nchi yetu na zinazotoka nje ya nchi yetu. Lakini forodha sio mapato tu, tunawezesha biashara. Tunawezesha biashara kwa export. Mtu unapotaka kutoa mali zako kupeleka kuuza nchi zingine, sisi ndio tunaofanya facilitation. Lakini pia tunashughulika na masuala ya transit. Kumbuka kwamba nchi yetu inahudumia landlocked countries. Kwa hiyo sisi tuna bandari, kwa hiyo mizigo inapoingia bandarini inapitia kwetu pia kwenda kwenye nchi zingine. Lakini pia forodha inafanya kazi ya usalama mipakani. Tunapozungumzia usalama mipakani, maana yake tunadhibiti zile bidhaa ambazo haziruhusiwi au zile bidhaa ambazo zinatakiwa kuingia kwa mujibu wa kibali fulani. Kwa hiyo zote hizo ndio kazi ya forodha. Lakini forodha pia tunafanya uzuiaji au ushurutishaji wa magendo. Tunafanya doria kama doria zingine mipakani kuzuia watu ambao wanaingiza magendo wasiofuata utaratibu ambao umewekwa na serikali.
Njia gani hasa huwa mnatumia kwa ajili ya kuzungumza hayo mambo ya magendo kwa wanajamii?
Njia pekee ambayo tunatumia ni utoaji wa elimu. Kama unavyofahamu, TRA ni taasisi ambayo ina kitengo cha elimu kwa mlipa kodi. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia sana matangazo, tumekuwa tukitumia sana engagement ya taasisi mbalimbali, lakini pia kuwafikia wananchi wanaoishi mipakani na wananchi ambao wanakaa kwenye trade centers. Kwa hiyo mara nyingi tunawa engage katika kuhakikisha kwamba kuwapa elimu ya madhara ya magendo na elimu pia ya kufanya biashara mipakani.
Mtazamaji ambaye unatutazama katika Kodi Talks, tunazungumza mambo yanayohusu forodha na tupo na meneja msaidizi forodha kwa upande wa mkoa wa Rukwa na Katavi, na anatupa elimu nzuri kweli kuhusu forodha. Umezungumza kuhusu magendo, labda mnashirikiana vipi na taasisi nyingine za serikali katika maeneo hayo ya forodha ili kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa vizuri na mambo yanakaa sawasawa ya kisheria huko?
Ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu, nchi yetu imejaliwa ukanda mrefu wa mipaka na mipaka yetu ni porous border. Ni porous kwa maana kwamba hatupo katika vituo vyote, lakini swala la ulinzi wa mipaka linahusisha vyombo vingine. Kwanza, walinzi wa mipaka wakubwa ni wananchi wenyewe kulinda mipaka yao, lakini swala la pili ni vyombo ambavyo vimekasimiwa ulinzi wa mipaka kama polisi, uhamiaji na vyombo vingine vya udhibiti mipakani. Kwa hiyo vyombo hivi vingine tuko navyo katika maeneo yetu ya boda ambayo tunashirikiana nao sana, lakini tunafanya pia joint patrols ambazo zinahusisha polisi, zinahusisha uhamiaji, zinahusisha TBS na vyombo, ni doria za pamoja.
Maana joint patrol ni doria za pamoja.
Lakini kuna hizo joint ambazo zinakuwa zina involve vyombo vilivyoko kwetu, lakini kuna joint patrols ambazo tunafanya na wenzetu wa upande mwingine. Kwa mfano upande wa Zambia, nao huwa tunakaa vikao, tunaamua kufanya nini, joint patrol. Tuna patrol upande wa Tanzania, lakini tuna patrol upande wa Zambia. Lakini pia tunafanya intelligence sharing. Kumbuka magendo yanafanywa na watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo intelijensia, kupata taarifa, lazima kuwe na mashirikiano ya hali ya juu kati ya sisi TRA na vyombo vingine vya dola na vile vyombo vingine vilivyoko nje ya mpaka wetu.
Kwa sasa huduma za kiforodha katika maeneo ambayo unayafanyia kazi zimeboreshwa kiasi gani ili kuhakikisha kwamba wafanya biashara wanapata urahisi wa kuendelea kufanya biashara zao?
Kwanza mimi nitazungumzia mpaka wa Kasesa ambao ulioko mkoa wa Rukwa, wilaya ya Kalambo, ambao mpaka huu ni kati ya Tanzania na Zambia. Mpaka huu zamani ulikuwa ni preventive, maana yake hakukuwa na biashara yoyote, na ni miaka michache tu, miaka 5 kurudi nyuma. Lakini sasa mpaka huu umekuwa ni alternative route ya Tunduma, kiasi kwamba una complement mpaka wa Tunduma. Kwa wafanyabiashara wengi sasa wanaoelekea kanda ya Ziwa, wanaoelekea kanda ya kaskazini, Arusha, Moshi na wengine hata wanaoelekea Morogoro wanaamua kupitia Kasesa ili kurahisisha biashara zao. Lakini kuna uwekezaji mkubwa ambao serikali imeweka. Kuna barabara ya kilomita 50 kutoka wilaya ya Matai kwenda mpakani inatengenezwa sasa kwa kiwango cha rami. Yote hiyo ni kuwezesha biashara sasa zianze kuflow vizuri kabisa. Lakini pia serikali ina mpango wa kujenga OCBP pale. Maana yake itakuwa ni OCBP kubwa ambayo itaisaidia Tunduma, OCBP ya Tunduma kwa ajili ya wafanya biashara. Lakini sasa hivi tunatengeneza parking. Kamishna mkuu ameshatoa maelekezo na fedha kwa ajili ya kutengeneza parking kwa ajili ya wateja wetu ili waweze kuwa na nafasi kubwa ya kupaki malori wakati wakisubiri taratibu za kiforodha kukamilika.
Hayo ndio maendeleo ambayo tunayazungumza tunaposema watu wanalipa kodi na inarudi kwao. Basi ni kwa namna hiyo pia unaweza ukaona namna ambavyo kodi inavyorahisisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa Kodi Talks kwa siku ya leo, wito wako kwa baadhi ya wale ambao sasa wasio waaminifu ambao wanaendelea kuhakikisha wanajidhatiti na wao kufanya magendo, una wito gani kwa watu wa namna hiyo?
Asante sana mtangazaji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nia yake ni kwamba tuweze kujitegemea katika mapato, na katika swala la kujenga nchi inayojitegemea ni swala la kuhusika kila mmoja wetu. Sisi wakusanya kodi na walipa kodi na wananchi kwa ujumla, wote tunatakiwa kushiriki katika maendeleo hayo, na maendeleo yanakuja kwa kulipa kodi, kodi ambayo mwisho wa siku inarudi kwa wananchi wenyewe kwa njia ya miundombinu, kwa njia ya huduma za kijamii. Kwa maana hiyo, wale wenzetu wachache ambao wanakwepa kodi kwa njia ya magendo, ushauri wangu ni kwamba wanakuwa hawako pamoja katika ujenzi wa taifa. Kwanza wanaleta imbalance of trade, kisha wanaidhulumu Serikali na wananchi wengine, wanajidhulumu kwanza wenyewe kwa kukosa huduma hizo za kijamii na kwa kukosa miundombinu ambayo wangewezesha biashara zao kukua. Kwa wito wangu ni kwamba kila mmoja, taratibu zimerahisishwa sana. Ndugu mtangazaji, mpaka sasa hivi kuna utaratibu wa wafanyabiashara wadogo wadogo nao kupita katika nini? Kupita katika mipaka hiyo chini ya dola 2,000. Yaani ukiwa na mtaji wako chini ya dola 2,000, maana tunazungumzia milioni 5 hivi, milioni 5 6, wewe uruhusiwi kutengeneza kadhia yoyote. Unapita tu pale mpakani, unakadiriwa kilicho chako kidogo na kuweza kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo makundi yote yanaruhusiwa kufanya kazi, kufanya biashara kihalali na kupita katika malango yaliyo rasmi katika mipaka yetu na bandari zetu.
Swali la kufurahi, wakati TRA inaanzishwa mwaka 1996 ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa shule 96 unazungumzia hapo, nilikuwa form 3. Kwa maana hiyo mimi najivunia kwamba kwa sasa na mimi ni mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na niwapongeze sana watu wote, kwanza viongozi walioona ni busara kuanzisha taasisi hii ambayo ni muhimu, lakini pia kuwashukuru watangulizi wetu, maana wanasema kwamba tupo sisi kwa sababu pia tumepanda katika mabega ya watu waliotutangulia sisi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na najivunia na kufanya kazi katika noble institution kama TRA.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji ambaye umetutazama kwenye Kodi Talks kwa siku ya leo, tulikuwa tunazungumza na meneja msaidizi forodha Rukwa na Katavi, na amezungumza kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu forodha, lakini pia amekemea wale ambao wanafanya magendo. Katika Kodi Talks kwa siku ya leo sina la ziada. Mimi naitwa Yahya Said.